Start.
Habari za saizi.
Salama.
Napenda nikuulize majina yako ni nani?
Okay, kwa majina naitwa Omary Shabaan, ni Promoter wa mradi wa AHADI katika kata ya Mbagala.
Okay, unaweza kuniambia ni promoter ni nani?
Yes.
Mm.
Promoter ni mtu yoyote, anaweza akawa wa kike au wa kiume.
Ndio,
Kwa mfano katika mradi wetu wa AHADI tunatumia jina la promoter kwa wa kiume au wa kike.
ndio. Mm. Ndio.
Ni mtu ambaye anafanya kazi katika mitaa, katika kata kwa ajili ya kukusanya vijana ili kuendeleza mradi kwenye taasisi.
Okay. Majukumu yako kama promoter ni yapi?
Majukumu yangu mimi kama promoter ni kuhakikisha nakusanya vijana wote katika kata yetu ya Mbagala kwa maelekezo ya mradi ambao hawasomi kuanzia miaka 10 mpaka miaka 24.
Ndio, ndio,
Tunawakusanya kwa pamoja, lakini pia tunawagawa kwenye makundi, tunawaelekeza kulingana na makundi yao kwa kuwaita kwa majina yao, kuna LA na NA, lakini pia tunatoa elimu mbalimbali katika mradi huo husika.
ndio. Okay, ni zipi changamoto zinazokukabili wewe kama promoter?
Kwa changamoto ziko nyingi sana.
Ndio,
Kwa mfano tunasema kwamba ni umbali wa vijana kutoka sehemu husika ambapo wanaishi wao kuja kwenye mradi, lakini pia baadhi ya vifaa vya kufundishia pia inakuwa ni changamoto.
ndio.
Lakini pia katika mradi wetu tunapokea watu aina mbalimbali, tunasema kama kuna walemavu ambao kutoka sehemu moja kuja kwenye mradi inakuwa ni changamoto kwao.
Mm.
Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ambazo tunakabiliana nazo, lakini sisi kama mapromota huwa tunazitolea taarifa katika taasisi yetu na baadhi ya changamoto huwa zinatatuliwa taratibu taratibu.
Okay. Maoni yako kuhusu mradi?
Nikiwa kama promoter wa mradi wa AHADI, ningependa kutoa maoni yangu kama ifuatavyo.
Mm.
Cha kwanza kabisa, tuongezewe nguvu sisi kama mapromota ili tuweze kuhakikisha kwamba tunafikisha jambo linavyotakiwa.
Ndio.
Lakini la pili, ningependa vijana wengi ambao wapo katika maeneo husika, ambao wapo ndani ya mradi, wawafikishie wenzao ambao hatujawafikishia ule mradi.
Mm. Ndio.
Lakini pia maoni yangu mengine ni kuhusiana na swala la uwajibikaji, lakini pia ni swala la kuongeza namba kwa wale vijana waweze kuja kwa wingi tuweze kupata kutoa huduma inayotakiwa.
Okay. Asante sana, karibu tena katika kipindi kingine.
Nashukuru sana.